Jina naitwa Halima mie jameni. Kubaniwa kwa mogoka Mombasa kumeniathiri sana kwa sababu hiyo ndo ilikuwa biashara yangu na sasa sina kazi. Kwa hivyo naomba gavana wa Mombasa ashughulikie hili swala haraka haraka jameni. Hatuna chochote cha kufanya sie wauzaji wa mogoka jameni. Asanteni, nashukuru kwa kunirekodi. Habari zenu wa Kenya. Kubaniwa kwa mogoka mie kumeniathiri sana hapa Mombasa kwa sababu kwa sasa sina kazi. Kazi yangu ilikuwa tu kuwashukishia stimu, walikuwa wakichana mogoka, wananitafuta kama Halima, kama Fatuma, wananipigia simu na kuja nawashukishia stimu. Kwa sasa hivi sina customer mimi wa kunipigia mimi nimshukishie stimu jameni. Kwa hivyo ningeomba gavana wetu ashughulikie hili swala kwa sababu saa zingine tunalala njaa kwa siku 3 amefungia mogoka hapa Mombasa jameni. Ningeomba serikali iangalie hili swala kwa haraka haraka jameni, tusipoteze maisha yetu jameni. Na pia mimi nikiwashukishia stimu nilikuwa na enjoy, kwa sasa si enjoy jameni. Kateni hiyo na serikali isikie hilo. Mmesema ni hapa jamani, mi nimekuja kuongelea hili swala la kubaniwa kwa mogoka hapa Mombasa.
Ndiyo.
Mi kwanza nataka kusema shukrani, kongole nyingi sana kwa gavana wetu wa Mombasa kwa sababu amenisaidia. Mi nilikuwa na kijana wangu yaitwa Hali, kijana wangu aitwa Hali alikuwa anatokea yenda pale waita besi, anza kula hizi matawi. Ukienda kumwangalia na kaa huku kama mwanamke amefungia maneno, kumevura tu mwanangu. Kwa hivyo ningetaka kuambia serikali kongole, kongole, kongole kwa kazi iliyofanya kufungia hii matawi inaitwa mogoka. Nashukuru sana serikali na Mungu awabariki. Ambieni gavana nitafute nimtemee mate ya kumbariki mimi. Sawa watangazaji, asanteni sana kwa kunirekodi.
Sawa sawa. Nashukuru.